Ikiwa mzee anaenda zake, sawa? Mzee, zile ndoto ambazo unazipitia wewe, yani ibada yako inafanyika usiku, ndio wanaua nyota yako. Na wewe ibada ya ndoa yako inafanyika usiku, ndio inaua nyota yako, nyota ya ndoa yako. So hata mnapokuwa katika ndoa, hii ndio inakuwa ngumu. Unakaa kama ushuhuda vile mmezaa watoto, nikitoka nitaenda wapi? Ama nani atabeba watoto wangu? Sasa mnaishi tu kujishikilia. Ila naombea kuanzia leo mkaenjoy ama mkafurahikie ndoa. Mungu awainue na wapake mafuta. Barikiwe. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Kuna watu wanaishi kwa ndoa lakini kwa sababu wanazuia ama kujenga ushuhuda. Amen. Mungu akusaidie na kupake mafuta. Kuanzia leo ukitoka mahali hapa, toka kama mtu, kama kijana. Toka na nguvu ya ujana. Sema amen. Haleluya. Hata kama kuna mtu alikuona ni kana kwamba utaanguka, wakikuona unaanguka, kumbe umepiga magoti unaomba vile Mungu atakuinua tena.
Amen.
Haleluya. Take time relax bwana. Usiwe ni mtu wa mambo mengi mengi. Niliambia mtu mwingine waishi maisha kama vile ya Yakobo. Huyu jamaa alipokimbia na aliporudi aliona atapata ndugu yake akiwa vile vile alivyo. Lakini akapata ndugu yake naye amebarikiwa. Yeye mtu baraka akamwambia au sibariki, maana tulipoachana na mimi Mungu alinibariki. Kuna watu ambao waliachwa
Na wakalia kuachwa ama kuacha na kuombea uendelee na maisha yako.
Jesus.
Hata yule alikuacha kikupata, mwambie hata Mungu wangu alinibariki na niko kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Yule mtu ambaye alikuacha na akakuacha kimadharau, usiangalie nyuma, songa mbele. Ile siku atakukujia, hatakupata ukiwa chini, hatakupata ukiwa mbali, hatakupata umeinuliwa, hatakupata umebarikiwa. Haleluya! Wengine walisema tuone kama ataendelea huyu mpaka ataenda mpaka je, ndio msamaha.
Sikiza nikwambie, wanadamu wako tofauti.
Mimi nilikuwa namweka, mimi nilikuwa naye. Hata kuna matajiri wengine wakikufuta kazi wanakufuta hangaika, kwa sababu nilikuwa namsaidia kama favor. Huyo tajiri na kamshahara kwake kakidogo, hata atapokufuta kazi, Mungu anafungua mlango wake. Unapokutana naye siku moja, umevaa vizuri zaidi ya mshahara wake, umenenepa zaidi kuliko ulivyokuwa kwake. Sijui ninaongea na nani. Anasema kuna mambo lazima yatabadilika. Nasema kuna mambo lazima yatabadilika. Haleluya! Yaani kuna vitu lazima uanze kuchukua hatua. Huyu akitoka hivi
Akienda kwa miondoko yake, akirudi asipate yule ameketi, apate na yeye
amejibeba na baraka zake. Haleluya! Uendelee na safari, hata kama ni magumu kunayo, endelea na safari. Jitahidi yule amekuacha asikupate
vile walivyokuwa. Na akajipiga kifua akasema ni mimi nilikuwa saidia. Kuna watu hapa leo hii wanaweza kupiga hatua za kwenda mbali.
Amen.
Usibaki hapo. Wazee, wamama, vijana mlio hapa, wale ambao wako na maumivu,
wengine maumivu ya ndoa, wengine maumivu ya mahusiano, wengine maumivu ya kupoteza kazi. Mahali ambapo ulikuwa chini, yani ukaachiwa hapo chini, na kuambia hautakufia hapo. Lazima mkono wa Mungu utakubeba. Lazima mkono wa Mungu utakuchukua katika jina la Yesu Kristo. Hata kama walikuacha hujajenga, watakupata umejenga. Kama walikuacha uko chini, hauna watoto, watakupata una watoto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mama usilie, hautabaki hivyo. Kama alikuachia watoto wakaona utahangaika, wakaona utafika mwisho, nimekuja nikwambie kama nabii atapata watoto wameenda university, watapata watoto wamemaliza shule, wameajiriwa kazi. Haleluya!
Hapo ulipo jitahidi usipatwe tena hapo. Hawakupati hapo.
Hawakupati kijana, utapatwa hapo.
Amen.
Leo ndo sina kazi, lakini kesho inakuja yangu. Leo sina biashara, lakini yangu inakuja kesho. Haya.
Kuolewa,
Mungu akupake mafuta, na ukitoka katika ibada hii tembea kama mtoto wa kifalme, utakuwa na uwezo wa kukomanda.
Amen. Yes. My God. Yes.
Na mambo yatafanyika.
Yatafanyika.
Yaani ukiona mtu anafanya mambo si ya kawaida, yataletea moyo wako uchungu.
Yes. No.
Unasema ya kwamba imeamurisha hali shwari ikawe, na Bwana ataamurisha hali hiyo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. My God. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuna watu nimeambiwa niwaambie ya kwamba mkimshika Mungu pasipo machafukizi yoyote, Mungu atawainua.
God. Amen.
Sanduku la agano litakuwa kwenu.
Amen.
Halikuwa kwa Uza kwa sababu kulikuwa na mambo aliyafanya hayakupendeza Bwana.
Jesus.
Hata kulikamata sanduku lile, kifo chake kikaingia.
Amen.
Na sanduku lile ambalo tumeona lilishikiliwa likaangusha mtu na kafa.
Yes.
Ndio tunaona kuna mtu anaitwa Obedi Edomu ameishi nalo miaka 3. Yaani nakueleza ya kwamba unapomshika Mungu, ni Mungu wa utakatifu.
Yes.
Wakina mama tukae katika utakatifu.
Amen.
Vijana tukae katika utakatifu.
Amen.
Wazee tukae katika utakatifu.
Amen.
Ndiposa tunapopiga magoti, maombi na sala zetu na dua zetu zote zinamwendea Jehova katika jina la Yesu.
Yes. My Father. Yes. Jesus. Jina la Yesu.
Tuache masengenyo, tuache kiburi, tuache uzinifu, tuache usharati kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
My God. Tuache. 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Hiyo miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parare, nasema itarudishwa, nasema itarudishwa baada ya miezi 3.
My Father. Jesus. My God.
Waliotarajia mauti yako wataangalia ukienuka, ukifunguliwa, ukibarikiwa.
Oh yes. My God. Jesus. Ukibarikiwa.
Ewe kijana, wewe ni nyota.
Yes. Ndio.
Ewe kijana, wewe ni nguvu ya kesho.
Ni nyota. My Father.
Ewe kijana, wewe ni kiongozi.
Yes. Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mafuta ya uongozi yatiririke kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. My Father. Oh yes. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Natangaza, natangaza, natangaza.
My Father. Tangaza.
Oh my God, sijui kama kuna kijana ndani ya nyumba hii, yaani sauti inaniambia ya kwamba kijana wamepewa nguvu, wamepewa mamlaka.
My Father. Yes. Jesus. Yo. Yes. Oh yes.
Hii inaenda kwa kijana.
My God.
Ewe kijana, ewe kijana, kuna mafuta ya uongozi, uende ukatawale, uende ukamiliki baraka yako, baraka yako.
Kijana. Kijana. Oh yes. Yes. Jina la Yesu. My Father. Jesus.
Ewe kijana, ewe kijana, pokea hiyo, pokea kibali.
Kijana. Kijana. Pokea.
Mara ya kwanza ninaachilia, kwa mwezi wa pili nimeachilia, kwa mwezi wa tatu hiyo ianguke kwako katika
Jina la Yesu.
Yesu Kristo. Hapa vijana wanainuka tena,
Amen.
Wanainuka.
Amen.
Naona vijana wakibadilishiwa mazingira, wanabadilishiwa mazingira.
Oh my God. Jesus.
Yaani kijana uko hapa, nasikitika, hata mwingine amesoma sana, lakini kazi anayofanya na malipo anapokea
Oh my God. Jesus.
halingani na kushinda kile amekifanya. Kijana, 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 tunapoenda kutubu dhambi zetu na tutumike katika roho na kweli, hatutakufa kama Uza, tutakwenda kupata mafanikio kama Obedi Edomu.
Oh yes.
Kuna watu wameanguka, na si lazima uage dunia kama vile Uza alivyoanguka.
Oh yes.
Unaweza nyota yako ikakufa pasipo kujua unatembea.
Ndio. My God.
Unaweza yaani baraka zako zikakufa
Yes.
Pasipo kuelewa la kufanya.
Jesus.
Nakuombea katika jina la Yesu, hata ndani ya chumba chako cha siri, hata ndani katika chumba chako cha siri, wacha Mungu akikuchukulia, yale unayafanya yanampendeza Bwana.
Oh my God. Oh yes. Amen.
Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Mungu akupake mafuta kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akuinue katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama wewe ni mwimbaji au mtendaji kazi, unapojichafua huko uje ukanyagie madhabahu, unaweza kosa kufa, kutokufa kimwili, watu wakuona umeanguka, lakini katika baraka yako na kizazi chako kitapitia nyekundu katika maisha.
Lazima uanze kujitunza unaposimama kwenye madhabahu.
Amen.
Ndio unaona kuna uimbaji, ndio unaona kuna huduma. Wakati wamekosa njia
Ama umemkosea Mungu. Utakuta wanakaa kule kando kando, wanasema leo naumwa na kichwa chani kama nitatumika. Wanaipa madhabahu. Mungu akusamehe, Mungu akupokee, Mungu akukumbuke.
Amen.
Mungu wetu ni huruma na rehema. Unapotubu makosa atakusamehea.
Amen.
Utapotubu makosa atakuhurumia.
Amen.
Nikianza msako katika ulimwengu wa kiroho, yende kawa nikabaki na mtu mmoja ndani ya nyumba hii.
My God.
Yende kawa nikabaki na mtu mmoja katika nyumba hii. Tumemfanyia Mungu makosa, tukamkosea Mungu.
Oh yes.
Wengine walimkosea kupitia macho haya mawili, wengine walimkosea Mungu kupitia maongezi, wengine hata matendo, wengine ni fikra zao.
My God. Oh my God. Jesus.
Mungu akukumbuke ukitoka katika hii madhabahu. Kuna makosa unayojua uliyafanya na kuna yale ambayo hujawahi jua kuyafanya. Ukawa unaulia Mungu, unaulilia Mungu, unamwambia kwa nini Mungu hivi mpaka lini maisha yangu? Kumbe ulishika sanduku la Mungu ukiwa na uchafu, mambo yako yakaharibika. Uliokoka ni sawa, ni kweli, lakini Mungu wetu hachanganyi. Tuko na mtu hapa ameokoka sana Jumapili, katikati ya wiki anaenda kwa waganga na yuko hapa ndani ya nyumba hii. Jiangalie kabla Mungu hajakukujia.
Jesus.
Achana na mambo ya uganga, achana na mambo ya mila, achana na mambo ya kienyeji.
Oh yes.
Itakuua ukiwa kijana hivyo, itakuua ukiwa hivyo ulivyo. Acha, mwamini Mungu. Usitupake mafuta kwa mgongo wa chupa. Waswahili kasema tunakuona kwa kanisani, lakini una njia mbili. Acha njia. Sijui nikukujie, nasikia tu roho inachemka kidogo, sijui nikukujie ama utaacha mwenyewe. Hapana, mpaka nikukujie nisikie amani. Inamisha uso wako nikuombee. Inamisha uso wako. Asante Mfalme wa amani. Kuna makosa natubia yaliyofanyika kisudi na yasiyofanyika kisudi. Naomba msamaha kwa sababu ya watoto wako na vizazi vyetu vyote. Mungu, ninakuomba, ninakuita kwa sababu ya neno lako umetufundisha kwamba mahali utakatifu wako upo uchangamani na uchafu. Kuna yule alionekana hana thamani, lakini anayekuita na kutafuta kwa roho na kweli. Ulimbariki zaidi ya vile tulivyotarajia. Kuna watu hapa walijikatia tamaa, wengine wamekatia tamaa. Ilikuwa katika mazingira ya kutatanishi wanaishi. Na kwamba leo Mungu tena jambo jipya kwao. Kuwa Mungu kwao, kuwa baba kwao, kuwa wakili kwao, kuwa mtetezi kwao, kuwa daktari kwao, kuwa nabii kwao, kuwa mwalimu kwao. Wafanyie njia pasipokuwa na njia. Kumbuke mama huyu, kumbuke huyu mzee, kumbuka huyu kijana pamoja na huyu mtoto. Kumbuka kanisa lako Bwana, lihudumie kwa njia ya kipekee na jambo. Tutarajia waliotuona leo, baada ya muda mchache hatutakuwa vile tulivyo. Baba, naamini ya kwamba nyumba hii itabadilika, nyumba hii utaijenga, nyumba hii utaipanua na upanuzi wa kipekee. Baba anasema ni asante, umeenda kutubariki nyumba zetu, umebariki makazi yetu, umebariki kizazi chetu. Pokea sifa, umeinuliwa na umetukuzwa. Ni kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, sote tuseme amen.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu atanipeleka katika hiyo njia ni sawa, lakini nataka niseme hivi, mjitahidi muwe na amani. Hata kama Mungu ameahidi kukubariki, hata kama kuna wazo limekuja la kufanya maendeleo kwako ama kwa maisha yako, na kuomba wacha ile maendeleo yatendeke watu waone kwa macho badala ya kuyaongea kwa mdomo.